Alaikum. Twamshukuru Rahimu Ilahi Mola jalia, lengo la utenzi ZAYCO twaweka wazi, ni kuhusu huu mwezi uliotukabilia.
Ni mwezi wa Ramadhani uloshushwa Qurani, kitabu chake amini ambacho twakitumia. Ndiyo mwezi wa rehema, baraka zake karima, kwetu sisi silama, kila anojifungia. Maghfira kwa Mwenyezi kuzipata zake radhi, zote kwenye huu mwezi hupata bila udhia.
Siku zake 30 tunazofunga yakini, hatuli wala hatunywi, kujikinga masia. Tujiandae kikweli kwa yoyote ile hali, uovu tuache mbali, tumfuate jalia, kwa kuzifanya ibada kwa wingi na jitihada, waume na kina dada, zote mbili jinsia.
Kwa kila mwenye akili wake nao marijali, funga kwao ni halali alivyosema Jalia. Labda kwao watoto wanaohisi uzito, ikawatia dhoroto kufunga wataachiwa. Pia na watu wazima wakonge wenye hekima, funga kwao si lazima uzee ukisumbua.
Na wagonjwa mbalimbali wanaosumbuka kimwili, ikawa ni idhilali wao kukaa na njaa, kulipa anayeweza Ramadhani kimaliza, atakuja zilipiza zile anazodaiwa. Asiyeweza kwa hili kwake itamkabili, kutoa bila muhali siku kibaba kimoya.
Atawapa masikini au wenye hali duni, kufidia Ramadhani ni amri ya Jalia. Kwa huu wetu uwezo tunatoa muongozo, kwenye funga zake nguzo ili iweze timia. Kwanza pawepo na nia moyoni kudhamiria, nafusi kukusudia kwamba utajifungia.
Na hii nguzo ya pili kujizuia kimwili, kwa kula na kukubali masiku tovamia. Pia yapo yanokera kuyafanya si busara, ukitenda ni hasara, funga waiti ya doa. Mfano kusengenyana, dhuluma pia fitina, vicheko kutukanana,
Karata na bao, michezo ya kipumbao, ukashawishi wenzio na kumsusa nabia. Laiti tungechunguza hili tukapeleleza, sio mwezi wa kucheza, hasarani tutakuwa. Yatakiwa sisi watu tuzichunge funga zetu, tusije tukathubutu muda ukatupotea.
Kuna yanayofunguza endapo tukiyafanza, huwa yanapochomoza ubatili huingia, kama vile kutapika na vyakula vikatoka, makusudi kucheuka kwa kodeni wajitia. Pia wale kina mama dharura zikiwafuma, maandiko yanasema funga watazirudia.
Hedhi pia na nifasi zikichukua nafasi, funga huwa muflisi, batili shaingia. Kwa masiku ya usoni watalipa hizo deni, wanodaiwa mwanzoni hadi zikikamilia. Wanaofanya dhihaki kufunga wasidiriki, elewa hailipiki hata iwe miaka mia.
Tufunge kwa kuwania kumwabudu Jalia, isiwe kwa mazoea bila ya lengo kujua. Tusome na tuelewe, lengo lake tulijue, sheria tuzitambue, ndipo tutafanikiwa. Lengo lake walimwengu kufikia ucha Mungu, ukweli sio majungu, aya zinaelezea.
Mfano sura ya pili yaeleza jambo hili, lengo la funga kamili maelezo yametoa. Tusiwe watu dhaifu, kusoma kwa uhafifu, tutakuwa wapotofu bila ya sisi kujua. Tumtizame Mtume halafu nasi tusome. Alifika siku nne chakula hajafumbua.
Ili lengo tulifike, lazima tuwajibike, madarasani tufike, ujuzi kwenda chukua, tuzidishe mara mbili, kitabu kukinakili, Qur'ani ya Jalali na hadithi za Nabia. Yapaswa tujitahidi, tuswalini tahajudi, tarawehe na nyiradi, kumdhukuru Jalia.
Na tuamke usiku tuchelewe kula daku, lau tukipita huku kweli tutafanikiwa. Lailatul Qadiri ni usiku wenye kheri, kwetu sisi hudhiri Ramadhani ikiingia. Ni Wenye cheo na mengi mafanikio, kukosa ni kilio, lakini inatokea.
Na kwa vile unakuja kila mwaka mara moja, kwetu sisi ipo haja sote kusubiria. Hivyo kwetu ni wajibu tuamkeni kutubu, tuzitafute thawabu peponi tuweze ingia. Na tumlani Ibilisi kiongozi wa maasi, asije kutufilisi dhambini akatutia.
Ikimaliza swaumu kuna mambo ya muhimu twapaswa tuyafahamu, tusije kupuuzia. Ni zakatul fitri kwa kuwapa mafakiri, pia na hii ni amri yake Ilahi jalia kwa kila binadamu, wazee na wa makamu, watabibu na walimu, zote mbili jinsia.
Mengi tumezungumza, ZAYCO yanopendeza, na hapa tunanyamaza, tunaomba kutulia. Tamatini kituoni, siendelee usoni, kalamu naweka chini, beti zimekamilia.
Ramadan Kareem.